Hatupendi kabisa hata mwananchi mmoja apoteze maisha, na hasa hawa wadogo ambao ndio nguvu kazi ya kesho. Tunatambua na tumepata taarifa kwamba vifo vingi vimekuwa vikitokea, lakini tatizo ambalo tunalo ni kwamba sheria imebadilishwa kwamba sasa wanaweka alama hizi za kuchora barabarani kwa ajili ya kupunguza mwendo wa magari. Kwanza kuna vibao vya 50, lakini pia kuna zebra mahali ambapo wananchi wanavuka, lakini tatizo linakuja pale pale kwamba nani anakuwa mwangalifu barabarani. Ndio maana tunasema ajali huwa hazitokei bali zinasababishwa. Kwa hiyo madereva wanaendesha eneo ambako kuna kijiji, kuna wananchi wengi, lakini wanaendesha kwa mwendo mkali na wanashindwa kujihadhari pale ambapo wanakutana na wananchi ambao wanavuka barabara. Kwa hiyo changamoto inakuwa hapo. Sasa ndugu wananchi, kwa kuwa ninyi mmeona suluhisho ni kuweka matuta, naomba sasa hapa hapa nitoe agizo kwa TANROADS. Nataka ndani ya wiki 2 shughuli ya kuweka matuta ianze. Meneja wa TANROADS yuko hapa, naomba uje hapa. Hebu eleza hiyo sheria, maana huku kote kuna matuta, kule mbele kuna matuta, hapa hakuna.
Walivyokuwa wanaainisha sehemu za kuweka matuta makubwa, barabara za MCC zilikuwa na sheria kuweka matuta. Kwa hiyo wakaweka matuta kuanzia kule kote huko kasoro Lipokela na kili kabisa kwamba hakukuwa na matuta. Na tatizo ni kwamba nyumba zake nyingi ziko ndani kidogo, tofauti na sehemu nyingine ziko barabarani kabisa. Lakini pia barabara hii ina upana wa mita 60. Kwa hiyo ni barabara kubwa. Lakini mara ya kwanza tulipata taarifa hiyo kwamba panatakiwa matuta, tukaangalia, tukaweka vibao. Naona kuna vibao kila sehemu. Na para mkasema tuwacholee hata zebra, tukachora pale shuleni pale. Lakini kwa hili maagizo ya DC nimeyapokea na kwenda kuyafanyia kazi.
Tunakwenda kulifanyia kazi, tunakwenda kuweka matuta, lakini ninyi pia mtusaidie, muwe makini na watoto wetu, kwa sababu shule bado ipo, watoto bado watakwenda shuleni. Sasa lazima watoto wetu tuwasaidie wakati wanapita pembezoni mwa barabara, wakati wanavuka barabara.